Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wazazi wote kwa siku hii ya leo. Niwashukuru sana kwa kutuamini. Mmetuamini, mmetuletea watoto wenu, wengine wakiwa wadogo sana, hata kuongea walikuwa hawawezi, lakini mmetuamini na tunashukuru kwamba mmewaleta na nyinyi mmeyaona matunda. Wanaweza kusoma na kuandika, wanaweza kuhesabu, na wengine wanacheza, hata mimi mwenyewe siwezi kucheza kwa namna hiyo. Ningependa kuwahisi wazazi na kuomba wazazi tuendelee kushirikiana. Naomba muendelee kuwa mabalozi wazuri wa shule za East Africa. Shule za East Africa zimeanza majuzi, lakini tuna uzoefu, tumebobea kwenye elimu. Mimi hapa niliyesimama mbele yenu ni mkurugenzi wa shule zote za St. Mary's International School Tanzania. Ni pia ni mkurugenzi wa shule za East Africa za Tanzania. East Africa tuna branches mbili, ambayo moja iko Dar es Salaam na nyingine ndio hii hapa. East Africa tuna branches nyingi throughout the country. Nafikiri kama ni actually sio nafikiri 14. Tuna primary, secondary, tuna chuo cha walimu. Hivyo vyote vinaonyesha kwamba tuna uzoefu, tumebobea kwenye elimu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuamini. Hata hawa waliomaliza pre-unit, naomba msiwaondoe East Africa, muache hapa hapa waende darasa la kwanza. Kwa nini nasema namna hii? Tumeshawatengenezea foundation nzuri, kwa hiyo tungependa waendelee na hiyo foundation ili hata wakianza primary wawe na mwendelezo wa hii elimu ambayo tumeanza kuwapa hapa East Africa. Kwa kweli tumejipanga vizuri, umoja wetu ndio nguvu yetu. Nirudi kwa wazazi, ningependa kuwaomba wazazi tuwafundishe watoto wetu maadili mema. Mimi hapa niliyesimama mbele yenu pia ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Morogoro. Sisi kama wazazi ni wajibu wetu kuwafundisha watoto wetu maadili mema. Sisi kama Waafrika tuna maadili yetu, tuna mila na desturi ambazo ningependa wazazi wetu tuziendeleze hata kwa watoto wetu. Mzazi uwe karibu na mtoto wako, mfundishe kwa karibu. Msiwaache watoto wakirandaranda wakizurura zurura ovyo ovyo sasa hivi ambao wanaenda kumaliza kwa mfano darasa la 7. Tuwaangalie kwa karibu, tuwafanye wawe marafiki zetu. Mtoto akiwa rafiki yako atakwambia hata yaliyo moyoni mwake na siri zake zitakuwa siri zako. Kwa hiyo naomba wazazi muwe karibu na watoto, tuwaangalie kwa karibu. Haya mambo yote yanaanzia majumbani kwetu. Ukiona mtoto anaanza udokozi udokozi, haanzii shuleni, anaanzia nyumbani. Kwa hiyo mzazi ukimwangalia kwa karibu sana, utajua tabia zinaanza kubadilika au mienendo inaanza kuwa sio. Kwa hiyo hapo hapo tushirikiane na walimu, tushirikiane wazazi kwa wazazi, tuongee na watoto wetu na tuwaweke karibu. Na ukiona jambo linaenda vibaya, basi mkanye, kemea hapo hapo. Lakini asanteni sana na Mungu awabariki na karibuni sana East Africa.